بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afara'aytumul Lata wal Uzza, hivi nyinyi mnawaona Allata wal Uzza, Lata na Uzza, wa Manata na Manata, athalithata watatu, al-ukhra ambaye al-ukhra wa mwisho. Afara'aytumul Lata, hivi nyinyi mwamuona Lata, wal Uzza na Uzza, wa Manata thalithata na Manata watatu, al-ukhra wa mwisho. Afara'aytumul Lata, hivi nyinyi mwawaona Lata wal Uzza. Afara'aytumul Lata, hivi nyinyi mwawaona Allata wal Uzza wa Manata. Sawa, wote hao si ndio wanaoonwa, lakini pia siweza tafsiri kwamba afara'aytumul Lata, hivi wamuona Lata, wal Uzza na wamuona Uzza, wa Manata na wamuona Manata. Inaweza kuwachanganya wote, si ndio hao wote wanaotakiwa kuonwa? Afara'aytumul Lata, hivi mwawaona Allata wal Uzza wa Manata. Afara'aytumul Lata, hivi nyinyi mwamuona Lata wal Uzza na Uzza, wa Manata thalithata na Manata watatu, al-ukhra mwengine. Afara'aytumul Lata, hivi nyinyi mwamuona Lata wal Uzza na mwamuona Uzza, wa Manata thalithata na Manata athalithata watatu, lillataini kwa wale wawili ambao kwamba kablaha, walio kabla ya huyo Manata. Kabla ya Manata kuna wawili waliotangulia, Lata na Uzza. Wa Manata thalithata na Manata watatu, lillataini kwa wale wawili ambao kwamba kablaha, waliokuwa kabla ya Manata ambao ni Lata na Uzza. Al-ukhra wengine, al-ukhra mwengine, Manata thalithata al-ukhra, Manata watatu mwengine ambaye ni mwingine. Sawa, miungu yao hao ilikuwa ni Lata, Uzza, Manat. Lata na Uzza wa kwanza na wa pili, halafu Manata akawa ni watatu katika kutajwa. Sawa, kwa lillataini qablaha, kwa wale wawili ambao kwamba wametajwa kablaha, kabla ya Manata. Kwanza kaanza kutajwa Lata, kisha katajwa Uzza. Manata ikawa ni kablaha, ni kabla ya hao walipotajwa hao ndio akatajwa yeye. Hii ukhra, hii sifatun ni sifa hii, sifatu dhammi lithalithati, sifatu dhammi lithalithati ni sifa ya kumtia aibu, kama kumfedhehesha hivi huyu watatu. Manake kitu katajwa wa kwanza, katajwa wa pili, watajwa watatu huko, kama kadharauliwa hivi. Mbona hawa wametajwa wa kwanza alafu kuna wa pili? Kiheshima pia kwamba watajwaje mwisho. Kwa hiyo ni kana kwamba kakashifiwa. Sifatu dhammi lithalitha. Ukhra, yule Manata yule ambaye katajwa watatu, ile ni ukhra, ni sifatu dhammi lithalitha, ni sifa ya kumnyongesha huyu watatu. Dhahir.
Wa hiya asnamun, miungu hiyo, wa hiya asnamun, nayo ni masanamu hayo, min hijaratin, yaliyotengenezwa na mawe. Kana almushrikuna, walikuwa watu mushriki, yaabudunaha, wakiabudu hayo, wayazumuna, na walikuwa wanadai, annaha, kwamba hakika masanamu hayo, tashfa'u lahum inda Allah, yatawaombea wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya asnamun, nayo ni masanamu hayo, min hijaratin, yaliyotengenezwa kwa mawe, yaliyotokana na mawe. Kana almushrikuna, walikuwa wale mushrik, yaabudunaha, wanayaabudu masanamu hayo, wayazumuna, na wanadai, annaha, kwamba hakika masanamu hayo, tashfa'u lahum, yatawaombea wao, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa maf'ulu ara'aita al-awwalu allata wa ma utifa alayhi wathani mahdhufun. Wa maf'ulu ara'aita, maf'ulu ya ara'aita al-awwalu afara'aytum, afara'aytum allata wal uzza wa manata athalitha. Wa maf'ulu ara'aita al-awwalu allata, afara'aytum manake allata, si ndio? Wa ma utifa alayhi, na vile vilivyoatfiwa juu ya Lata itakuwa ni nani? Uzza na Manata. Yote hao ukiwachanganya hao wote manake ni afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata, wote hao, msemo huo wote huo ndio mafuulu wa kwanza wa afara'aytum. Wathani mahdhufun, mafuulu wa pili ni mwenye kuondolewa. Wal maana, manake baada ya kwamba afara'aytumul Lata wal Uzza, akhbiruni, mafuulu wa pili, akhbiruni alihadha alasnami qudratun ala shay'in mimma fatabudunaha. Wal maana akhbiruni, nipeni habari mimi, alihadhihi alasnam, hivi masanamu haya yana masanamu haya qudratun, yana uwezo, ala shay'in ma, juu ya kufanya kitu chochote, juu ya kitu chochote. Fataabudunaha, kwa hiyo mkawa mnayaabudu hayo, duna Allahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, alqadiri, Mungu mwenye kuweza, ala ma, juu ya yale ambayo kwamba taqaddama dhikruhu, kumetangulia kutajwa kwake. Taja mambo chungu mzima huku ya kuonyesha uumbaji, ambayo muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao Manata, Uzza, Lata, nyinyi mwawaabudu, je, wana uwezo wa kufanya chochote? Hawana. Mwenye uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi, mbingu zote ni zake, na vilivyomo katika mbingu na ardhi vyote ni vya Mungu na ameviumba yeye. Hakuna yoyote anayeweza kuumba hata kitu kiwe kidogo cha aina gani, hawezi kuumba. Wal maana akhbiruni, nipeni habari mimi, alihadhihi asnam, hivi masanamu haya, qudratun,
Dhikruhu, kumetangulia kutajwa kwake. Walamma zaamu, zama walipodai, aidan vile vile, anna almalaikata, kwamba hakika malaika, banatullahi, ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, maa karahatihimul banati, pamoja na kuchukia kwao watoto wa kike. Nazala, ilishuka hii aya inayokuja mbele. Walamma zaamu, zama walipodai wao, aidan vile vile walipodai tena, anna almalaikata, kwamba hakika malaika, banatullahi, ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, maa karahatihim albanat, pamoja na kuchukia kwao watoto wa kike. Wao Mtihani aonekana ni nuksi, ikawa wanawasika wazima. Sasa mpaka wakafikia katika kuwaua, si kuonyesha kwamba wanawachukia, hawawataki. Sasa nyinyi hamwataki, lakini mwasema Mungu ni wa kwake yeye. Yaani nyinyi hamwataki watoto wa kike, halafu mwampa Mungu. Ndio Mungu sasa akashusha hiyo aya inayokuja mbele kwa kuwajibu. Walamma zaamu walipodai aidha vile vile anna almalaikata, kwamba hakika malaika banatullahi ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, maa karahihim albanat, pamoja na kuwachukia wao watoto wa kike. Nazala, ilishuka aya hii inayokuja mbele kwenye Qur'ani, kwenye tafsiri hizi ikija nazala, maanake ni jambo, ni aya inayokuja mbele. Ikija kwa nazalat ni iliyopita nyuma. Kwa hiyo jibu lake nazala kwa aya ya mbele, sio iliyopita. Naam, iliyopita nyuma. Sawa. Sasa nazalat ni kitabu aliandika ni mwanadamu pia, wasema nazalat, halafu inayokuja mbele ndio yaeleza. Sasa hiyo nazalat itakuwa nini? Kanuni nazalat ni ya nyuma, nazala ya mbele. Sawa. Aya baada ya wao kudai kwamba Mungu ana watoto wa kike, aya iliyozungumzia ni alakumudhakaru wala untha, iko mbele iko nyuma. Nazala. Dhahir. Walamma zaamu walipodai aidha vile vile anna almalaikata, kwamba hakika malaika banatullahi ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, maa karahatihim albanati, pamoja na kuchukia kwao wao kuwa na watoto wa kike. Nazala, ilishuka aya hii inayokuja hiyo, alakumu dhakaru, hivi mna nyinyi mwajipa nyinyi watoto wa kiume, walahul untha, na mwampa Mungu watoto wa kike. Tilka, hilo mnalolifanya, idhan, wakati huo, qismatun dhiza, hicho tilka, hicho idhan, wakati huo, qismatun dhiza, ni kigawanyo kibaya sana, ni kigawanyo cha dhulma, ni mgao wa dhulma, mwafanya dhulma. Yani nyinyi watoto wa kike hamwataki, kesha kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio kaumba kila kitu. Nyinyi mwasema watoto wa kike hamwataki, alafu mwampa Allah. Dhulma kubwa sana. Mgawanyo wenu huo mnaogawanya ni mgawanyo wa dhulma, mgawanyo mbaya. Alakumudhakaru, hivi nyinyi mna wanaume, wala untha, na yeye Mungu ana watoto wa kike. Tilka, hicho, idhan, wakati huo, qismatun dhiza, ni kigao, ni kigawanyo cha dhulma. Jairatun, ni kigawanyo cha dhulma. Min dhazahu yaghizuhu, amemdhulumu yeye atamdhulumu. Yaelezea hiyo fiilu tu kwamba dhiza yatokana na dhaza yaghizu. Idha dhalamahu, atakapokuwa mtu idha dhalamahu, maanake atakapodhulumu mtu, kumdhulumu mtu, wajara alayhi, na akafanya dhulma juu lake. Idha dhalamahu wajara alayhi, sawa. Dhahir. In hiya ay mal madhkurat, hayakuwa hayo yenye kutajwa. In hiya ay mal madhkurat, hayakuwa yenye kutajwa, illa asmaun, isipokuwa ni majina, samaitumuha, mmeyaita nyinyi, ay samaitum biha, samaitum biha, mmeyaita nyinyi majina hayo, antum, nyinyi, wa abaukum, na mababa zenu, asnaman, mmeyaita masanamu, taabudunaha, mkawa mnayaabudu hayo. In hiya ay madhkurat, hayakuwa hayo yenye kutajwa hayo, Illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, isipokuwa ni majina mmeyaita hayo nyinyi na mababa zenu. Ma anzala Allahu biha, hakuteremsha Mwenyezi Mungu biha, kwa hayo masanamu kuabudiwa, min sultanin, hakuteremsha hoja yoyote. In yattabi'una, hawafuati wao, illa dhanna, isipokuwa wanafuata dhanna. Wama tahwa al-anfus, na wanayafuata yale ambayo tahwa al-anfusu, zinawapambia nafsi. In hiya ay mal madhkurat, hayakuwa hayo yenye kutajwa, illa asma'un, isipokuwa ni majina, samaitumuha, mmeyaita nyinyi majina hayo, ay samaitum biha, mmeyaita nyinyi majina hayo, antum samaitum, mmeita nyinyi biha majina hayo, kwa maana hayo masanamu, antum wa abaukum, nyinyi na mababa zenu mkaitaje asnama, kisha taabudunaha, mkayaabudu, mkawa mnayaabudu hayo. Ma anzala Allah, hakuteremsha Mwenyezi Mungu biha, kwa kuabudiwa masanamu hayo, ai biibadatiha, kwa kuabudiwa masanamu hayo, hakuteremsha min sultani, hoja yoyote, hujjatin wa burhani, min sultani hujjatin wa burhani, Mungu hakuteremsha hoja wala hakuteremsha dalili yoyote. In yattabi'una ma yattabi'una fi ibadatiha, hawafuati katika kuabudiwa masanamu hayo, katika kuyaabudu masanamu hayo, illa dhanna, isipokuwa wanayofuata ni dhanna. Wama, na wanayafuata yale ambayo kwamba tahawal anfusu, zinatamani nafsi zao, mimma, katika mambo ambayo kwamba zayyana lahum shaitanu, amewapambia wao shaitani, min annaha tashfa'u lahum inda Allah ta'ala, katika kwamba hakika hayo masanamu tashfa'u lahum, yatawashufaia wao inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Kule kuwa na tamaa kwamba sisi, wasema wao kwamba masanamu haya ni wasaidizi hawa, masanamu yatakwenda kutuombea mbele ya Allah, ni waombezi wetu. Hoja hizi wamezipata wapi? Hakuna hoja. Hawafuati illa dhanna, na wanafuata matamanio yao. Lakini kubwa ni shetani ndio kawapambia. Shetani kawapambia waabudu masanamu na akawajengea jengea hoja kwamba masanamu haya yatatuombea haya. Dhahir. In yattabi'una ma yattabi'una illa dhanna, hawafuati wao isipokuwa dhanna. Wama tahwa al-anfus, na hawafuati isipokuwa tahwa al-anfus, matamanio ya nafsi zao. Wama, na yale ambayo kwamba tahwa al-anfusu, zinatamani nafsi zao. Mimma zayyana lahum shaytanu, katika yale ambayo amewapambia shaytani. Min annaha tashfa'u lahum inda Allah ta'ala, katika kuwa hayo masanamu yatawaombea wao mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Walaqad jaahum, hakika uliwajia wao, min rabbihim, kutoka kwa Bwana wao, alhuda, uliwajia uongofu, ala lisani nabii, juu ya ulimi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walaqad jaahum, hakika uliwajia wao, min rabbihim, kutoka kwa Bwana wao, alhuda, uongofu, ala lisani nabii, juu ya ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bilburhani, kwa kuletewa hoja, alqati'i, zenye kukata hoja zote, alqati'i, hoja zenye kukata. Falam yarji'u, hawakurudi wao, wasirudi, amma, kuyaacha yale ambayo kwamba hum, wao, alaihi, wako juu ya mambo hayo. Bilburhani, kwa kuletewa hoja, alqati'i, zenye kukata, hoja zenye kukata hoja nyingine zote. Falam yarji'u, hawakurudi basi, ama kuyaacha yale ambayo kwamba hum alaihi, wao wako juu ya mambo hayo. Amil insanu, Je, ana mwanadamu matamanna, yale ambayo ameyatamani? Am lil insani, au ana mwanadamu, anamiliki mwanadamu, ai likulli insani minhum, ana kila mtu miongoni mwao, matamanna, yale anayoyatamani, yale anayoyataka, kila mmoja tamaa yake basi iwe min anna al-asnama, kwamba katika kwamba hakika masanamu tashfa'u lahum, yatawaombea wao. Laisa al-amru kadhalika, jambo haliko hivyo, sio hivyo. Am lil insan, au ana mwanadamu, ay likulli insani minhum, kwamba hakika ana mwanadamu, ana kila mwanadamu katika wao, matamanna, yale anayoyatamani, min anna al-asnama, katika hakika, katika kwamba hakika masanamu tashfa'u lahum, yatawaombea wao. Laisa al-amru kadhalika, jambo haliko hivyo, sio hivyo. Waongo hawa, masanamu hayana uwezo wa kuombea. Laisa al-amru kadhalika. Falillahi al-akhiratu wal-ula, ni ya Mwenyezi Mungu akhera na dunia. Falillahi al-akhiratu, ni za Mwenyezi Mungu al-akhiratu wal-ula, dunia na akhera, akhera na dunia, hizi ni za Mwenyezi Mungu. Manake ana mwanadamu, kwamba ana kila mwanadamu yale anayoyatamani. Kwa hiyo katika tamaa zao wakamweka Lata, Uzza, Manata, wakajitengenezea na masanamu mengine kwamba ni Mungu, na wakiwa na hoja kwamba tashfau lahu, yatawaombea. Sasa mwanadamu hapati kila analotaka. Laisa al-amru kadhalika, falillahi al-akhiratu wal-ula, mwenyewe mwenye dunia yake, mwenye akhera yake ni Mungu, ndiye mfanyaji na ndiye mpangaji, sio tamaa zenu. Wataka hili manake utapata, wataka kile kitakuwa hapa. Laisa al-amru kadhalika, jambo haliko hivyo. Falillahi al-akhiratu wal-ula, dhahir. Falillahi al-akhiratu wal-ula, ni ya Mwenyezi Mungu akhira, wal-ula na dunia. Ai dunia, dunia mwenyewe ni Mungu. Fala yaqa'u fihima, haliwi lolote fihima, katika hiyo dunia na akhira, illa ma yuriduhu ta'ala, isipokuwa lile atakalolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaqa'u, halituki, haliwi, fihima, ndani ya hiyo dunia na ndani ya akhira, illa ma, isipokuwa lile jambo ambalo kwamba yuriduhu, analitaka Mungu. Jambo hilo ndilo litakalokuwa. Hakuna litakalokuwa kwa tamaa zao, kwamba mtu katamani jambo kataka yeye liwe. Litakalokuwa ni lile la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam min malakin, tukiisoma hiyo aya wa kam min malakin itatubidi tuendelee sana, hatutakuwa na kituo tena na cha karibu. Na leo kidogo tuna dharura, sababu tumekuja tu darasani ili lisisimame, lakini tuna dharura ya safari ya kwenda kwenye mazishi kuzika mwili, na tunataka tuondoke muda huu. Kwa hiyo tumeendelea ili ile ada iwe ipo, lakini basi inshallah nafikiri tuishie hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.